Jioni ya tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya huzuni kwa familia ya Thompson Nsalamba mara baada ya kumpoteza kijana wake mwenye umri wa miaka 13 Henry aliyekuwa akisoma darasa la 7 katika shule ya msingi Mateka, kwa kile kilichodaiwa mtoto huyo alijinyonga akiwa nyumbani kwake. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Malko Chiria amethibitisha kutokea tukio hilo, huku akiongeza kuwa kutokana na utata wa tukio hilo jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kubaini chanzo halisi cha tukio hilo.
Tarehe 26 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 12 jioni huko maeneo ya kata ya Mateka manispaa ya Songea, mtoto aliyekuwa anafahamika kwa jina la Henry Thompson Nsalamba, huyu alikuwa na miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mateka, alikutwa akiwa amefariki dunia baada ya kufungwa kitenge shingoni na kisha kufungwa katika fremu ya mlango wa choo katika nyumba anayoishi. Hii inaonekana kama amejinyonga, lakini bado kwa mujibu wa uchunguzi tunajaribu kuchunguza kuona kwamba je, ni kweli alijinyonga au hajaji au amewekwa tu hapo. Kwa hiyo uchunguzi wa tukio hili bado tunaendelea, na kama unavyojua uchunguzi ni process, tunaendelea, na pale itakapokuwa uchunguzi umekamilika tutakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuweza kuelezea umma.
Jitihada za Toka Zamani TV zikamtafuta baba wa marehemu ili kueleza namna ambavyo tukio lenyewe lilivyojitokeza.
Naitwa Thompson Damas Nsalamba. Tukio jinsi lilivyo, kwanza tulikuwa na msiba hapa jirani, tukaaga buriani mpaka msiba ulivyokuwa umeondoka. Katika msafara wa kuondoka ule msiba, akiwemo na mke wangu, kwa sababu mke wangu ni mwenyekiti, akawa ameelekea kwenda. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa nimebandika maji ya kuoga, nikawa nimechukua maji kwenda kuoga. Arudi huyu mtoto wangu huyu Angel ataka kupika karanga, nikamwambia hapana, pika kwanza maji, ongeza maji hapo kwa ajili ya kuoga, na kaka yake anakuja. Kwa hiyo alivyokuwa amefika kaka yake, kuna desturi moja kwamba lazima aende akalishe nguruwe, viko viwili. Kwa hiyo nikamwambia nenda kalishe kwanza nguruwe. Akaenda amelisha nguruwe. Alivyorudi nikamwelekeza kwamba Angel aoge, mimi naenda kutuma hela M-Pesa na huyu mtoto aweze kuoga. Nikaenda M-Pesa kutuma pesa. Nilivyorudi kuna hela nyingine nilikuwa nimepeleka, naitwa kwa Mama Frida, ni pale pale karibu. Kwani wakati natoka kwa Mama Frida sasa narudi, napandisha naangalia nyumbani, kuna mtu alikuwa anatoka pale nyumbani amevaa earphone, lakini ana jacket na amevaa suruali ya jinsi ni kama cadet ya mpauko hapa mbele, amevaa na sendo. Sikumuandafia, mimi nikawa yeye anashuka anaelekea kama lami na mimi nikaelekea pale nyumbani. Kufika pale nikawakuta wanangu wote wapo. Kwa hiyo nikamuuliza Angel, Angel akawa ameshaoga, maji mengine alikuwa bakiza kwa ajili ya mdogo wake. Kwa hiyo nikamwamuru kaka yake kwamba aende amuogoshe huyu mdogo wake na yeye mwenyewe aweke maji ili aweze kufanya nini? Kuoga. Mimi nikapata wazo. Wakati nakuja nilikuta kuna tight imedondoshwa nje ya mamao nyeusi. Nikasema hii imekujaje hapa? Nilivyouliza wao wakagoma, wakasema hawaelewi. Kwa hiyo basi nikaichukua nikairushia ndani. Nikatoka ili ni yule mtu nimjue ni nani. Kweli nikatembelesha mpaka nilivyomkuta kuja kumwangalia yule mtu sikumfahamu ni nani. Nikaenda barabarani. Fika barabarani pa niliwakuta kuna jamaa wawili anaitwa Rufani Toru na mmoja anaitwa Fundi Kombo. Wanaongea, wanazungumza pale. Kwa hiyo nikasalimiana nao, kwa hiyo nikawa nazungumza nao pale. Yule jamaa akawa amefika pale, amepita hii barabara ya kwenda kwa miguu, anashuka. Na Rufani pale naye akawa ameaga, amepanda pikipiki, anashuka anaelekea, mimi nikabaki na Fundi Komba. Nimeongea na Fundi Komba, ng'ambo yetu kuna Kibaha kiko pale upande wa kulia kuna pulu. Kwa hiyo mimi nikawa nimevuka pale nielekee pale kwenye pulu. Nilivyovuka tu nimeruka ule mfereji kwenda pale kwenye pulu. Ni kama tokea nitoke nyumbani kama dakika 15 18, nakuta bibi Chana anakimbia, anakuja anaita, anasema Henry, kwa sababu huyu mtoto wangu aliyofariki anaitwa ni Henry. Henry, Henry. Sasa nikamuuliza Henry ni nini? Before huku nyuma kama siku tatu hivi kulikuwa na mbwa wakali sana walikuwa wamekuja pale, mmoja alikuwa amechanua, kwa hiyo madume alikuwa anamfuata. Kwa hiyo walimng'ata, ni mtoto mmoja hivi. Walimng'atia kule kwenye kanisa la Mlima wa Bwana. Kwa hiyo nikawaza labda wale mbwa wamefika pale nyumbani wamemng'ata Henry. Kwa hiyo nikatoka pale nikaanza kukimbia kwa nguvu mpaka kufika pale nyumbani. Nilipofika na wakuta watoto wangu wako mlangoni wanalia. Nikajua kakao yuko wapi? Yuko ndani. Nikasukuma mlango. Kuingia ndani kuangalia, kuna watu sasa walikuwa wapo pale kama kadhaa hivi. Akaniambia sio huko, nageuka choo kiko cha nje. Naangalia chooni namkuta mwanangu pale sasa pale mlangoni amepiga magoti, kitenge kimefungwa shingoni na kimepachikwa pale kwenye mlango, kwa sababu kwenye mlango kama huu kuna papi fulani zinakuwa zinagongwa hivi. Kwa ile papi moja ndio imepachikwa ile nguo, haijafungwa. Nikajiuliza mbona haijafungwa na mtu amejinyongaje pale na magoti amepiga? Ikabidi nisogee, nilivyotaka kumshika wale watu wakasema au usimshike. Kweli nikaacha, lakini kumsogelea mwanangu akawa anatoa damu puani. Na hapa akawa yani kuna mchubuko, amepata mchubuko. Lakini kwa nini atoke damu puani? Na kwenye mdomo kidogo zilikuwa zinatoka damu. Kajifanyaje kama mtu wa kujinyonga ajinyonge hapa amepiga magoti? Inawezekana hiyo? Kwa hiyo watu pale wakaanza, wakati napiga kelele nalia, watu wakawa wamesogea kwa wingi, walijaa pale watu. Kwa hiyo waliopiga simu mpaka polisi wanakuja pale, hata sikuwafahamu. Lakini walipofika polisi nikaitwa, nikaulizwa huyu ndo mzazi wake, wakashinda kunihoji pale. Basi wakachukua mwili kwenda nao mochwari. Kuna jamaa wangu wa jirani akawa ameusindikiza mwili mpaka mochwari. Alivyorudi akafika kuniambia kwamba tumeufikisha msiba mochwari, kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 natakiwa tufike polisi, na tukishafika polisi pale mambo mengine yataendelea. Kweli leo nimeenda polisi nikiwa na babangu na babangu mdogo, nikambeba na yule mtoto wangu Enjo. Tumeenda pale tumehojiwa na polisi. Tulivyomaliza kuhojiwa na polisi wakasema twende tuelekee hospitali. Tumeenda hospitali, ameitwa daktari kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi yule mwanangu. Kafanyiwa uchunguzi, lakini majibu yaliyotoka kwa daktari aliyowapa mapolisi kwamba mwanangu kajinyonga.
Pamoja na yote, baba wa marehemu anaeleza namna ambavyo amepokea tukio hilo.
Pati picha mtu wa kujinyonga ajinyonge amepiga magoti, kamba ile kitenge hakijafungwa, kimekobekwa tu, hapa yenyewe imefungwa tu kiaina, amejinyongaje? Lakini kwa kuwa daktari ndo kasema, sina la kuzungumza jingine. Ninachosubiri ni kumzika mwanangu. Kama kuna litalojulikana mbele ya safari, kwa sababu polisi wamesema uchunguzi unaendelea, basi nina imani nitakuwa nashirikiana nao na nitajua mbele ya safari kwamba ilikuwaje. Labda ile ya uchunguzi wa kusema kwamba amejinyonga ilikuwa ya awali, kuna mengine yalikuwepo, basi atajulikana kajinyongaje kwa mazingira, kwa kuwa polisi waliona na walikuta jinsi alivyokuwepo, basi wao katika uchunguzi wao na katika masomo yao wanayosoma ya kujua kuchunguza, watatoa majibu kwamba kutokana na vile ilikuwaje, kwa sababu wamesema tutashirikiana, nasubiri ushirikiano wao. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni kuiomba serikali nisaidie kuchunguza mwanangu, tukio lililomkuta limemkutaje.
Majirani na bibi wa marehemu wanaeleza namna ambavyo wamesikitishwa na tukio hilo, huku wakiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini kilichosababisha kifo hicho.
Jina langu naitwa Frenki Pesa Mbili, ni mkazi wa Mateka, Mateka C. Kweli tumeshtushwa sana na tukio tulioweza kulikuta kwa Mateka yetu hii. Ni kwamba sisi tulitoka hapa, tulikuwa tumeenda msibani huko Ndongosi huko. Sasa wakati tunarudi, tukiwa tuko njiani, tumepigiwa simu kwamba huko kuna tukio liko 1 2 3. Kweli hatukuweza kuamini. Tukasema moja tukashuhudie huko huko. Lakini baada ya hapo tukawapigia wenzetu simu, Akatuambia kweli huku kuna tukio moja mbili tatu. Kwa hiyo tumetoka moja kwa moja mpaka sehemu ya tukio. Kweli baada ya kufika hapa kweli kwa nasikitisha sana. Tena sana. Mimi nilishuhudia kweli, sikuweza kuamini kwa macho yangu kwamba kile kitu imekuwaje kuwaje. Yaani ni mtu gani ambaye ameweza kufanya tukio kama hili hapa. Sababu tumeshtushwa sana wanamateka wote. Kwa kijumla watu wote. Kwa hiyo ni kwamba sababu kila mtu alikuwa anazungumzia kwake kwamba sababu huyu bwana mimi kama mimi anasoma pamoja na mtoto wangu. Huyu mwanafunzi anasoma pamoja na mtoto wangu mimi wa kike, wako darasa moja. Lakini mimi nilipofika sehemu ya tukio, nilivyoona tukio lile kweli nilisikitika sana, nikasema ngoja kwanza nitoke kwanza niende kwanza nyumbani mara moja. Nilipotoka nimeenda nyumbani narudi namuuliza mwanangu, kwani mwanangu ilikuwaje na mwenzako? Akasema sisi tulikuwa tunacheka tu vizuri, tumerudi wote safi. Umeona? Akasema mimi baba sielewi. Nikarudi tena.
Naitwa Mwalimu Salamba. Marehemu ni mjukuu. Sisi tulipigiwa simu hapa saa 12 tukapewa taarifa hiyo. Kwa hiyo babu yake akaanza kukimbia kwenda, baadaye na mimi nikafata na pikipiki. Nilifika mpaka pale. Kwa kweli niliona yale mazingira kwa sababu nilisogea mpaka jirani. Kwa kweli watu waliojinyonga inajulikana, lakini mimi naamini kabisa bila kumuogopa Mungu, yule mtoto kuna mtu amemnyonga alafu ameenda kumwegesha pale. Kwa jinsi namna alivyokaa. Alikuwa amepiga magoti alafu ameegemea kwenye ukuta. Na ile kanga imevirigwa tu hivi, yani imevirigwa ile kanga imefanywa tu hivi kidogo tu, tena bila kumkaza, hivi tu. Halafu kipande hiki kimeenda kuegeshwa kwenye ile wanayoita nini ile imeegeshwa hivi kiasi hata mapolisi walikuja waliitoa tu huku na yebo zake amevaa, damu zinatoka puani na mdomoni damu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naamini kutokana na matukio ambayo wameyapata hapa katikati, kuna mtu amefanya hicho kitu. Yaani yule mtoto kweli amenyongwa halafu amekwenda kuegeshwa pale. Hiyo naamini kabisa. Kwa hiyo bado naiomba serikali ifuatilie kwa kina, kwa sababu mama mtu ni mwenyekiti wa mtaa kule anakoishi. Sasa hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuatilie jambo hili.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.